Hamjambo wanafunzi wa gredi ya pili, bila shaka natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo ambalo tutasoma hadithi. Nitaweza kuwasomea hadithi na baada ya kusoma hadithi hii basi nawe itakulazimu ujibu maswali. Basi tega sikio lako ndiposa uweze kujibu maswali kwa usahihi. Basi hadithi yenyewe ni usalama wa afya. Leo tutasoma kuhusu usalama wa afya. Mimi na mama yangu tulitembelea kituo cha afya mwaka jana. Wazazi wengi waliwapeleka watoto wao kutibiwa. Daktari Mwende aliwakagua kwa makini na kwa upendo. Baadhi ya watoto wagonjwa walidungwa sindano. Wengine walipewa dawa za kutumia wakiwa nyumbani. Daktari aliwashauri kuhakikisha kuwa wanaishi katika mazingira safi. Wenye maradhi ya kikohozi walishauriwa kutumia hanchifu kila wanapokohoa. Daktari Mwende aliongeza kuwa ilikuwa muhimu kumfunza kila mtoto kutumia wembe wake mwenyewe ili kuzuia kuambukizwa ukimwi. Tangu siku hiyo niliamua kutunza usalama wangu wa kiafya. Mwisho wa hadithi ya usalama wa afya. Basi pale tumeelezewa kwamba mwanafunzi yule akiwa na mama yake walitembelea kituo cha afya. Kwa hivyo tuna kituo cha afya. Kituo cha afya ni sehemu ambayo wagonjwa huenda kupata matibabu. Kwa hivyo tutasema ni sehemu ya wagonjwa kupata matibabu. Inaitwa kituo cha afya, sehemu ambayo watu huenda kupata matibabu. Kwa hivyo pale tumeelezwa kwamba wazazi wengi siku hiyo walikuwa wamepeleka watoto wao pale kwenye kituo cha afya ili waweze kutibiwa. Maanake ni kwamba watoto wale walikuwa wagonjwa. Kwa hivyo walienda kutibiwa kwenye kituo cha afya. Vilevile tumeelezwa kwamba tunaye daktari kwa jina Daktari Mwende. Tuna daktari, kumbuka kwenye kituo cha afya tunampata daktari, sio? Kwa hivyo pale kulikuwa na Daktari Mwende ambaye alikuwa daktari mzuri sana. Maanake tumeelezwa kwamba alifanya nini? Aliwakagua wagonjwa wote, aliweza kuangalia, kuwatazama, kuwapima, ndiposa aweze kutambua, je, wagonjwa hawa wana shida gani? Kwa hivyo tumeeleza kwamba aliwakagua, alitafuta shida ambayo imewapeleka pale, ndiposa aweze kuwasaidia na kulingana na ugonjwa ambao utapatikana. Basi baada ya kuwakagua wagonjwa wale, tumeelezwa kwamba kunao ambao waliwezwa kudungwa sindano. Tuna neno sindano na wala siyo shindano. Maanake kuna mazoea ambayo huwa watu wengi wanasema shindano. Kwa hivyo sio shindano bali ni sindano. Kwa hivyo kunao ambao waliweza kudungwa sindano. Katika hali ya kudunga sindano ni hali ya kupokea matibabu. Na kunao wengine ambao walipewa dawa za nyumbani. Dawa za nyumbani.
Manake ni kwamba dawa zile watazitumia wakiwa nyumbani. Kwa hivyo kuna wale ambao iliwalazimu waweze kudungwa sindano na kunao ambao iliwalazimu waweze kupewa dawa za nyumbani kulingana na maradhi ambayo mtu alikuwa nayo. Kumbuka maradhi kwa jina lingine ni ugonjwa. Ugonjwa upi au maradhi yapi ambayo unaugua. Kwa hivyo walipatiwa dawa za nyumbani kulingana na maradhi, kulingana na ugonjwa ambao daktari alikuja akaupata katika mwili wao. Isitoshe, tumeelezwa kwamba kunao ambao walikuwa na ugonjwa wa kikohozi. Kikohozi ni ugonjwa wa kukohoa. Kumbuka ugonjwa huu huwa unaenea zaidi. Ni ugonjwa ambao ukikohoa ukiwa na mwingine pale karibu unamwambukiza, anaupata ugonjwa ule. Kwa hivyo daktari aliwashauri wale watoto kwamba wakati ambapo wanakohoa ama wakiwa na ugonjwa wa kikohozi waweze kutumia hanchifu. Hanchifu. Je, hanchifu ni nini? Hanchifu ni kitambaa maalum ambacho tunatumia wakati ambapo tuna kikohozi. Tunatumia vile vile kufuta kamasi. Wakati ambao una kohozi vile vile huwa unapata kamasi. Kwa hivyo ni vyema utumie kitambaa hiki ambacho kinaitwa hanchifu. Kwenye lugha ya Kimombo kinajulikana kama handkerchief. Kwa hivyo handkerchief kwa Kiswahili inaitwa hanchifu. Isitoshe, kuna ushauri vile vile ambao ulitolewa pale na daktari yule, kwani alitoa ushauri kwamba mwanafunzi akiwa anatumia ama mgonjwa yote akiwa anatumia wembe, kwani nitarudia pale, Daktari Mwende aliongezea kuwa ilikuwa muhimu kumfunza kila mtoto kutumia wembe wake. Kwa hivyo tuna wembe. Kila mtoto atumie wembe wake. Mbona? Ili kuzuia kuambukizwa ugonjwa wa ukimwi. Kwa hivyo tuna ugonjwa ambao unaitwa ukimwi. Ugonjwa huu ni hatari sana, na kwa hivyo tumeweza kuhimiza kwamba kila mtoto ni vyema azoee kutumia wembe wake ndiposa aweze kuzuia kuambukizwa ukimwi. Basi tangu siku hiyo mwanafunzi yule aliamua kutunza usalama wake wa kiafya kulingana na ushauri ambao alipewa na daktari yule. Kwa hivyo natumai pia wewe utaweza kutunza afya yako kulingana na ushauri ambao umejifunza kwa siku ya leo. Basi ni wakati ambapo tutaweza kuyajibu maswali ambayo yanahusika na hadithi ambayo tumeisoma, usalama wa afya. Kwa hivyo ni wakati ambapo tutaweza kuyajibu maswali ambayo yanahusika na usalama wa afya ambayo tumeisoma. Kwanza, mama na mtoto walitembea kituo cha afya lini? Kwani tumeelezwa wakati ambao mama na mtoto walitembelea kituo cha afya. Kwa hivyo utaeleza ni wakati upi ambao mama na mtoto walitembelea kituo cha afya. Swali letu la pili, kwa nini wazazi waliwapeleka watoto wao hospitalini? Kumbuka kituo cha afya ni sawa na hospitali. Kwa hivyo ni sababu ipi ambayo iliwalazimu wazazi wale kuwapeleka watoto wao hospitalini? Swali la tatu, watoto wagonjwa walifanywa nini? Je, wakati ambapo watoto wale walifika hospitalini wakawa walikuwa wagonjwa, je, walifanywa nini na yule daktari? Swali la nne ambalo ni la mwisho, Andika mashauri yaliyotolewa na daktari, kwani baada ya watoto wale kutibiwa walipewa mashauri ama ukipenda ushauri kutoka kwa daktari. Basi andika mashauri yaliyotolewa na daktari yule. Na baada ya kulifanya zoezi hili, tutakuwa tumefika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumesoma hadithi inayohusu usalama wa afya. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.